Klabu ya Simba imeendelea kuwa na mfululizo wa matokeo mazuri na hii ni mara baada ya kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya US Gendarmerie Internationale katika mchezo uliochezeka pale katika jiji la Niamey nchini Niger, na hivyo klabu ya Simba kupata pointi 1 na kuwa na pointi 4, kwa hivyo kuwa katika kinara cha msimamo wa grupu D, na hii ni mara baada ya RS Berkane kupoteza mchezo wake walikuwa wakicheza na ASEC Mimosas mara baada ya RS Berkane kufungwa goli 3-1 na ASEC Mimosas. Kwa hivyo kama unavyoona msimamo katika grupu D, Simba wapo kileleni wakiwa na pointi 4 mara baada ya kucheza michezo miwili, kushinda mchezo mmoja lakini kutoa sare mchezo mmoja. Lakini pia RS Berkane wenyewe katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa wameshinda mmoja na kupoteza mmoja. Lakini ASEC Mimosas wakiwa katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa wameshinda mmoja na kupoteza mmoja. Lakini pia US Gendarmerie wakiwa wanashikilia mkia wakiwa wamecheza michezo miwili kupoteza mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja. Lakini mara baada ya mchezo huo kukamilika, tumemtafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally atuambie namna ambavyo wachezaji wanavyojisikia mara baada ya kupata pointi 1 ugenini. Lakini je, wana ujumbe gani kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba ambao wapo nchini Tanzania? Na haya ndio yalikuwa maneno ya Ahmed Ally.
Asanteni wa Tanzania, asanteni wana Simba Sports Club. Kazi ambayo mlitutuma huku Niger tumeimaliza vizuri kabisa. Sare tumeipata, sare kubwa kweli kweli, sare yenye maana kubwa kweli kweli, sare yenye umuhimu kweli kweli, sare ambayo tumeipigania kwa jasho na damu. Uzuri ni kwamba watu mchezo wameuona, wametazama namna ambavyo wachezaji wa Simba wamepigana, wamepambana, wametoa jasho, pamoja na ukweli kwamba hali ya hewa haikuwa rafiki sana. Hewa ilikuwa nzito, wachezaji wanacheza wamechoka, ni kama vile mtu kabeba mizigo mgongoni, lakini walipambana, walikimbia na hatimaye bendera ya Simba imepepea kunako uwanja wa General Seyni Kountché, sare ya bao 1-1. Tunasema asante sana mashujaa wetu, asante sana wachezaji wetu, asante sana benchi la ufundi, kazi nzuri wameifanya. Na niseme tu kwamba malengo yetu yametimia. Lengo letu la kwanza wakati tunakuja hapa Niger ni kuhakikisha tunachukua alama tatu, na tulisema Simba Sports imeshaachana na mchezo wa kutegemea kushinda nyumbani pekee. Popote pale Simba inashinda. Kwa hiyo tuliingia kwenye mchezo wa leo tukiwa na target ya kwanza ya kushinda mchezo huu leo, na tukapambana. Bahati mbaya haikuwa ya kwetu, wakatutangulia, lakini umetazama namna ambavyo vijana wetu walireact, walipambana, na benchi la ufundi likatumia akili kubwa, likafanya mabadiliko hapa na pale, na hatimaye Bernard Morrison akatupa furaha. Kwa niseme tu kwamba ni sare yenye heshima kubwa, ni sare ya maana kweli kweli, ni sare ambayo imetupeleka on top of the table, tukiwa juu pale na alama 4. Na hii haiji kwa bahati mbaya, niwaambie wana Simba, hii inatokana na ubora wa timu yetu.
Na pengine kwenye dakika 45 za kwanza mara baada ya kutanguliwa, ulikuwa na hisia za tofauti kiasi gani? Pengine uliona kwamba Simba inaweza ikaenda kupoteza mchezo siku ya leo?
Yes, baada ya kwanza tulipoteza nafasi kama tatu hivi kipindi cha kwanza, na kwenye football ukipoteza nafasi kuna concentration huwa inapungua. Alafu wao walipotufunga goli dakika 15 nikasema oh, mambo hii leo magumu kweli kweli. Binafsi niseme wazi tu kwamba nafsi ilikuwa inadunda kweli kweli, mapigo ya moyo yanakwenda kasi kweli kweli, nikaanza kukata tamaa, hasa baada ya kwenda half time bila bila, tukarejea kipindi cha pili, ikawa mambo bado ni magumu, lakini niseme tu kwamba Bernard Morrison hii leo ametutoa kimasomaso. Ukitazama namna ambavyo amefunga lile goli hakuna ambaye aliamini, na tumeshangilia kweli kweli, na niseme tu kwamba huu ndo ukubwa wa Simba. Simba kwa ukubwa wetu tunapambana kila kiwanja, tunapambana kila nchi, kila nchi tunataka kushinda, na haya ndio malengo ambayo tumejiwekea. Na niseme tu kwamba hii inatokana na ubora wa timu yetu. Mpaka hivi sasa Simba Sports kwenye kundi letu Ndio timu pekee ambayo haijapoteza hata mchezo mmoja. RS Berkane kapasuka, US Gendarmerie kapasuka, pamoja na ASEC Mimosas tumempasua. Lakini kama haitoshi, Simba Sports ndio timu pekee mpaka muda huu imeruhusu mabao mawili tu, lakini nenda kwa RS Berkane na ukubwa wake wote ameshafungwa magoli 4 mpaka muda huu. Nenda kwa ASEC Mimosas na ukubwa wake ameshafungwa magoli 4 mpaka muda huu. Njoo kwa US Gendarmerie mpaka muda huu ashafungwa magoli 6 mpaka muda huu. Simba magoli 2. Tafsiri yake ni kwamba we are better team, sisi ni timu bora na bado.
Na pengine mchezo unaofuata dhidi ya RS Berkane, na leo hiyo ametoka kupoteza mchezo, mnaiona Simba ikiwa tayari kiasi gani kwenda kuzivaa alama tatu au kurudi na alama moja kama ilivyokuwa?
Yes, malengo ya safari yetu haya ni kurudi na alama 6 Dar es Salaam, na hilo lilikuwa linawezekana, lakini mpaka muda huu zimesalia alama 4. Niseme tu kwamba jitihada zetu ni kuhakikisha kwamba tunarejea na hizo 4 Dar es Salaam. Ikishindikana basi turejee Dar es Salaam na alama 2. Hatutaki kufungwa msimu huu kwenye group stage. Hayo ndio malengo yetu na insha Allah tutatimiza. Tumemalizana na US Gendarmerie ama ukipenda waite Union Sportive Le Gendarmerie Nationale, ambapo sare ya bao 1-1 inatutosha hii leo, na sasa tunaelekea Morocco. Morocco kwa RS Berkane, tunafahamu wamefungwa hii leo bao 3, watakuja kwenye mchezo wetu wakihitaji kurejea mchezoni, na uzuri zaidi wanacheza nyumbani kwao, wangehitaji kushinda. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, ni mchezo mkubwa, na tunakwenda huko huko Morocco kwenda kupambana nao. Niwaambie tu mashabiki wa Simba tuendelee kushikamana. Tunaamini kabisa matokeo ya leo ni matokeo ya dua zao ambazo wametuombea, ni matokeo ya mshikamano wao ambao wanatuonyesha. Tunaelekea Morocco vile vile ambavyo tumefanya kwenye mchezo huu wa Gendarmerie, tufanye hivyo hivyo kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane. We are Simba Sports. Jukumu letu ni moja tu, kuitetemesha Afrika, kuishtua Afrika, na msimu huu balaa zito litatokea.
Naam, kwa kawaida umekuwa na misemo mingi, leo wana Simba unawaacha na msemo gani?
Kwanza nimewamisi wana Simba, nimewamisi kweli kweli. Tuko mbali huku na takriban siku 8 mbele hatutawaona ama sitawaona. Sijazoea kukaa muda mrefu bila kuwaona kwa sababu nawapenda. Kwa hiyo napenda kuwaona kila saa, napenda kuwaona kila muda, lakini hakuna namna, tupo huku kwa ajili ya kupigania Simba Sports Club. Niwaambie tu kwamba sisi ndio timu bora Tanzania, hilo halina mfano. Sisi ndio timu bora Tanzania, hilo halina mfano. Kwa mara mwisho narejea, sisi ndio timu bora Tanzania na hilo halina ubishi. Matokeo ya Afrika ambayo ndio kipimo cha mpira wa miguu kwa kila nchi ya Kiafrika yanathibitisha hilo. Tumemshinda mtu goli 3 nyumbani kwetu, tumetoka sare away. Si kila mtu anaweza akafanya hivyo, si kila mtu anaweza akapata hiyo sare ugenini. Ni Simba Sports peke yake. Mtu anaweza akabeza, oh sare sio na nini, watu walifungwa 5. My brother, National Al Ahly, Al Ahly unawajua wewe, mabingwa Afrika mara nyingi, hapo katika uwanja wa Stade Seyni Kountché walitoka sare ya bao 1-1. DC Motema Pembe hapo walifungwa. Mnyama Simba kupata sare hapa, tafsiri yake ni kwamba kazi kubwa tumeifanya.